Nimesoma kwenye mitandao, wapo baadhi ya vijana wenzetu makada wa vyama vya siasa wanasema tarehe 29 mwezi wa 11, mwezi wa 10, siku ya uchaguzi, wataandamana, watafanya fujo. Wengine wamesema wataenda kuchoma vituo sijui vya mafuta. Mimi naomba niwaeleze ukweli, ndugu zangu Wanakongowe, mji wenu huu wa Dar es Salaam uko salama sana, wala msije mkaogopa kitu chochote, hata kama wewe ndio unayetaka kufanya. Hata wewe wala usiogope. Wewe kama unataka kufanya wala usiogope, wala mtu asikutishie kwamba bwana hebu acha, wala wewe nenda tu ukajaribu unachotaka ukifanya, na kuthibitishia. Yani kabla haujapeleka mguu wako mbele, lazima utakuwa sali sala Baba Yetu mara 5, kwa sababu hii mambo ya mizaha hii tumeshachekeana sana. Haiwezekani leo mwananchi anajenga nyumba kwa gharama kubwa kwa kukopa mkopo benki, halafu mwananchi mwingine anakuja anasema nyumba yako hii nataka nichome moto, wewe ule hasara, eti kwa sababu ya ugomvi wa vyama vya kisiasa. Hii tunaweza tukairuhusu hii? Wewe kama mgombea wako hayupo au mgombea wako mtaki, acha, kwa sababu baada ya tarehe 29 tuna nchi inaendelea kama kawaida. Baada ya tarehe 29 watoto wanahitajika shule, baada ya tarehe 29 watoto watahitajika kutibiwa, wewe utahitajika hospitali, utahitajika kutafuta uchumi. Sasa watu unaona, kwa sababu amani hii tumekwisha ishiba mno, wanatamani hapa mabomu ya like tarehe 29, mabomu ya like tarehe 30, mabomu ya like tarehe 1, tarehe 2. Jamani, tutakula nini? Na Dar es Salaam maisha yetu nyewe mnayajua, watu wengi tunaishi kwa kuungaunga hapa. Unatafuta asubuhi ili ukale jioni, uongo kweli? Sasa siku 3 siku 4 wameziba barabara, utaipata wapi pesa? Acheni mambo hayo, angalieni kwenye TV wenzetu wa huko kwenye mataifa mengine, jengo linaporomoka, limepigwa mabomu, watu wanakufa 1000, watoto wanakimbia, akina mama wanakimbia, baba elewe watoto wako wapi. Msicheze na amani ya taifa hili. Kilichopo nataka niwathibitishie, hata wenzetu wa mataifa kadhaa huko mahali wamekwisha chokonoa mataifa yote, lakini wanashangaa amani iliyopo katika taifa la Tanzania. Wanajaribu mtumbwi huo wa uchokonoe, wa utoboe, ili tukianza kumwaga damu hapa tusije kurudi tena kwenye amani. Naomba niwaeleze ndugu zangu Wanakongowe, tugombane tunavyogombana, tusemezane tunavyosemezana, lakini tuweke mipaka kwamba katika hili tusivunje amani iliyopo. Tukijiloga hapo kuja kuinyanyua amani hakuna tena. Alafu kila mmoja angalie dunia ilivyo hii. Wenzetu wanaleta fujo, unakuta ameweka hela, anavuka mpaka kwenda Kenya, anavuka mpaka kwenda Msumbiji, anavuka mpaka kwenda si wapi. Nyewe mnakumbuka ndugu zangu wana Mbagala hapa, iliwahi kutokea hapo Kibiti hapo kuliwahi kuchafuka, mnakumbuka? Mnakumbuka? Si mlikuwa mnalala saa 12 nyewe? Au umesahau? Sasa mnataka fujo ili mlale saa ngapi? Mnataka mlale saa 10 ili maendeleo utayapata hapo? Walikuja wanaume hapo walitishia tishia tu namna hii. Walikuta barabara na kuchinja watu saa 12 na kitambi kizima umeshabonyea ndani. Uongo kweli? Sasa unataka nini? Unataka fujo tena? Unataka fujo ambayo hamjawahi kuiona? Nchi hii iko salama sana. Nataka niwathibitishie uchaguzi utafanyika, kwa sababu yapo baadhi ya mambo wanasema mbona sisi tumezuiwa kufanya uchaguzi? Hapana, naomba niwasimulie. Kila chama kina sera yake. Wewe umesema mimi kama mtanirekebishia haya siendi kwenye uchaguzi. Mwingine anasema bwana, muda huu tumechelewa kurekebisha hayo, twende kwanza tuvuke, alafu tutafanya kwa utulivu, kwa sababu tukirekebisha makatiba haya kwa haraka haraka tutazalisha katiba ya Chadema badala ya katiba ya taifa, tutazalisha katiba ya CCM badala ya katiba ya taifa, tutazalisha katiba ya CUF badala ya katiba ya taifa. Tunachokihitaji hapa ni katiba ya taifa na sio katiba ya chama fulani. Sijui mmenielewa mpaka hapo? Tunahitaji kwenye katiba, kwa mfano, kijana amesoma chuo kikuu, amekaa miaka 3 hana ajira. Kwenye katiba iseme muda huu anaposubiri ajira, angalau wao analipwa kaposho kwa pesa ya taifa. Uongo jamani? Hii tunasema hapa wenzetu wana nini? Lakini unasema katiba iseme mimi niingie madarakani, huo ni uchoyo wa madaraka. Hiyo sio katiba.